Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kusoka Tanzania bara ambao tumetoka kuushuhudia siku ya leo katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, basi ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Azam, ambapo mchezo huu umeweza kumalizika kwa klabu ya soka ya Yanga Sports Club kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli 3-2 dhidi ya Azam, ambapo tunashuhudia timu hizi ziliweza kutupa moja ya mchezo safi sana, ambapo tunaishuhudia klabu ya soka ya Azam walikuwa wa kwanza, klabu ya soka ya Yanga Sports Club walikuwa wa kwanza kuweza kujipatia bao katika dakika ya 9 kupitia kwa mwamba Stephane Aziz Ki mara baada ya Dickson Job kuweza kupiga cross. Lakini kabla ya kwenda mapumziko katika dakika ya 19 Gibril Sillah akaweza kuisawazishia klabu ya soka ya Azam Football Club kwa bao safi mara baada ya kupokea pasi safi kutoka kwa mwamba Lusajo Mwaikenda. Lakini katika kipindi hiko cha kwanza tukashuhudia klabu ya soka ya Yanga sambamba na klabu ya soka ya Azam wakaendelea kutafutana, lakini mpaka mwamuzi wakati Ahmed Arajiga anapuliza kipenga chake kuashiria half time, basi timu hizi zilikuwa zimetoshana nguvu ya sare ya goli 1-1. Lakini katika kipindi cha pili tukaishuhudia klabu ya soka ya Azam Football Club katika dakika 60 waliweza kupata mkwaju wa penati mara baada ya Gibril Sillah kuchezewa rafu ndani ya boksi na mchezaji anaofahamika kwa jina la Bakari Nondo Mwamnyeto. Kwa hiyo mkwaju huu wa penati ukaweza kupigwa na Prince Mpumelelo Dube katika dakika 62 na kuweza kuiandikia klabu ya soka ya Yanga Sports Club bao la pili. Lakini Yanga Sports Club wakaendelea kufanya msako wa nyani katika lango la Azam, na ndipo dakika 69 Yanga Sports Club waliweza kupata mkwaju wa faulo, na faulo hii ikapigwa na mwamba Stephane Aziz Ki, na Aziz Ki akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Yanga Sports Club bao la pili. Na bao la tatu la Yanga Sports Club limepatikana katika dakika 72 kupitia kwa Stephane Aziz Ki mara baada ya klabu ya soka ya Yanga Sports Club kuweza kucheza na Khalid Aucho akaweza kumpenyezea pasi mwamba Stephane Aziz Ki, na Aziz Ki akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Yanga Sports Club bao la tatu. Na mpaka mwamuzi wakati anapuliza kipenga chake, basi klabu ya soka ya Yanga imeweza kufanikiwa kuondoka na alama tatu na ushindi wa magoli 3, huku mchezaji Stephane Aziz Ki akiibuka nyota katika mchezo huo kwa kufunga magoli. E bwana, mara baada ya mchezo wa klabu ya soka ya Simba Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya Azam kumalizika, basi katika mchezo huu ambao ulisimamiwa na refari Ahmed Arajiga, basi kwa upande mwingine kuna baadhi ya matukio tata ambayo yameweza kujitokeza katika mchezo huu wa Yanga dhidi ya Azam, ambapo tunashuhudia ile kamati ya saa 72 inayosimamia ligi kuu Tanzania bara watakwenda kukaa chini na kuupitia mchezo huu, huenda hukumu nzito zikatolewa kutokana na baadhi ya sheria kushindwa kutafsiriwa katika mchezo huu wa Yanga Sports Club dhidi ya Azam. Fahamu tukio tata la kwanza ambalo limeweza kujitokeza katika mchezo huu basi ni tukio ambalo limeweza kutokea katika dakika ya 18 ambapo klabu ya soka ya Azam waliweza kushinda goli, na goli hili lilifungwa na Gibril Sillah mara baada ya Mwaikenda kumpigia pasi, lakini goli hili si goli halali kwa sababu tayari Gibril Sillah alikuwa katika eneo la kuotea wakati mchezaji Mwaikenda anampigia pasi. Kwa hiyo kama mshika kibendera namba 1 angekuwa makini, basi angeweza kunyosha kibendera chake kudhihirisha kwamba Gibril Sillah alikuwa katika eneo la kuotea. Kwa hiyo si goli halali, goli la kwanza la Azam. Lakini tunashuhudia tukio tata jingine ambalo lilitokea ni mkwaju wa penati ambao ulitokea katika dakika 60 ambapo mchezaji Mwamnyeto aliweza kumchezea rafu mchezaji Sillah ndani ya box. Yes, of course ilikuwa ni penati halali kwa sababu Mwamnyeto aliweza kumchezea rafu ndani ya boksi mchezaji Gibril Sillah. Kwa hiyo mwamuzi wakati Ahmed Arajiga aliweza kulihukumu tukio hilo kiusahihi kabisa. Lakini tukio tata jingine ambalo limeweza kutokea ni goli la Aziz Ki ambalo kwa upande mwingine goli hili lilitokana na mchezaji Stephane Aziz Ki kuchezewa rafu Na mchezaji Dani Amoa, kisha Dani Amoa akaweza kudribble mpira kisha kwenda kuchezewa rafu na yeye, lakini mwamuzi wakati akaweza kuminya filimbi yake na kuweza kuachia, kisha Aziz Ki akapewa mpira na kuweza kupress ndani ya nyavu. Yes, of course hili ni goli halali kwa sababu ukiangalia refa aliweza kuchezesha kifea kwa sababu tayari alishawanyima Yanga faulo, kwa hiyo akaweza kupeta napo kwa upande wa Azam, lakini kiuhalisia mwamuzi angetakiwa kuweka faulo kwa sababu ukiangalia kwa pale tayari rafu ilikuwa imechezeka kwa mchezaji anaofahamika kwa jina la Stephane Aziz Ki na si kuuachia mpira utembee kama refa ambavyo ameweza kufanya. Kwa hiyo tunaona maamuzi ambayo refa ameweza kuyachukua ya kuachia mpira uendelee kuchezeka, basi ukaweza kuigharimu Azam na kuweza kufungwa goli, lakini mwamuzi angepuliza kipenga katika wakati ambao mchezaji Stephane Aziz Ki alipokuwa amechezewa rafu. Hayo ndiyo baadhi ya matukio tata ambayo ameweza kutokea katika mchezo wa Yanga dhidi ya Azam Football Club. Nenda neno la comment kwa upande wako, nini maoni, nini mtazamo juu ya mchezo huu? Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.